لله من أسمائه 99 من بعدها يتلون جزاء محصيها دخول الجنة كما رواه في صحيح السنة أبو هريرة عن المختار صلى عليه الله في الأعصار.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala Rasulillahi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi alqail fi kitabihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Baada ya himidi za kumshukuru Allah tabaraka wa taala, rehma na amani zimwendee mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wote watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya mwisho. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe miongoni mwao. Watukufu wa Islam, tukiwa tunaendelea na silsila au mtiririko wa kutaja majina yake Allah tabaraka wa taala aliyoitwa nayo, lakini pia kuziangalia sifa zake na ubora na utukufu wa majina yake Allah tabaraka wa taala. Leo tutaliangalia jina hili tukufu mno. Allah tabaraka wa taala ameitwa As-Samadu jalla jalaluh. Maana ya As-Samad amejinadi mwenyewe vile vile katika Suratul Ikhlas, ambayo ni sura ya Ikhlas, ni sura ya uchamungu, ni sura ya kumpwekesha Allah tabaraka wa taala, pale aliposema Bismillahir Rahmanir Rahim kwa mara nyingine, Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, akimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kumuonesha kuwa sura hii itawafundisha Waislam na wasiokuwa Waislam juu ya namna ya kumpwekesha Allah tabaraka wa taala, kujua utukufu wake Allah tabaraka wa taala, kujua alivyotukuka na kutakasika na kuepukana na sifa zenye kasoro na mapungufu. Basi akaambiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Qul huwa Allahu ahad, sema wewe Muhammad kuambia hakika ya Mwenyezi Mungu ni mmoja. Allahu samad, Allah ndiye mwenye kukusudiwa katika kila haja. Lam yalid walam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Walam yakun lahu kufuwan ahad, na wala hakuna anachofanana na chochote katika vyote alivyoviumba. Watukufu wa Islam, kupitia sura hii leo tunaliona jina hili As-Samad ni katika majina matukufu, ni katika majina makubwa mno ambayo Allah tabaraka wa taala amesifika nayo, kwamba As-Samad alladhi yuqsadu fil hawaij wala yahtaju ila ahadin, kwamba As-Samad yeye ndiye mwenye kukusudiwa katika kila haja na wala hahitaji kwa yoyote yule. Tukiangalia fadhila na utukufu wa jina hili, wanasema man qaraa as-Samad sajidan waqt as-sahar 115 marra, atakayelisoma jina hili wakati wa sahar, wakati wa usiku, wakati wa sala za, wakati wa nyakati zile za sala za usiku, akalisoma jina hili mara 115 mpaka mara 125, basi Allah tabaraka wa taala atajalia furaha katika maisha yake, atampa utulivu, atampa amani, na wala hatopata matatizo yoyote yule yale, kwa sababu tayari Allah tabaraka wa taala kaijenga nafsi yake katika furaha na amani. Hata kama atapata ni kitu chenye kumhuzunisha, basi yeye siku zote atakuwa ni mwenye furaha ya kichamungu, ni furaha ya kutegemea kwake yeye Allah tabaraka wa taala katika shida zake, na kujua ya kwamba Allah tabaraka wa taala hahitaji kwetu sisi chochote, basi yeye atamuelekea Allah tabaraka wa taala kwa kutegemea shida zake zote kwake yeye Allah tabaraka wa taala. Lakini pia wanasema man akthara min dhikrihi ala wudu'in istaghna anil makhluqat, atakayekithirisha kulitaja jina hili wakati wa udhu wake anapokuwa akichukua, Basi Allah tabaraka wa taala atamtajirisha kwa viumbe. Allah tabaraka wa taala atamuweka katika nafasi ya kupendwa na viumbe, atakuwa ni mwenye kupendwa. Na hapa almakhluqat sio wanadamu tu, bali hata na viumbe wakiwemo malaik na waja waliokuwa wema, basi Allah tabaraka wa taala atavifanya kuvipelekea mapenzi viumbe hivi viweze kumpenda kwa sababu ya kulitamka jina hili As-Samad, kwa sababu ya kukusudia jina hili kwamba yeye kalijua jina hili kwamba Allah tabaraka wa taala yeye ndiye mwenye kukusudiwa katika kila haja na wala hahitaji kwa yoyote yule. Lakini pia wakasema man qara'ahu 134, atakayelisoma jina hili mara 134, dhaharat atharu hadha al-ismu al-mubarak wa barakatuhu thumma la yahtaju wala yajuu insha Allah. Atakayelisoma jina hili wanasema litadhihiri au itadhihiri athar ya jina hili kuwa kwake yeye itakuwa ni baraka. Allah tabaraka wa taala atammiminia baraka tele. Thumma la yahtaju wala yajuu, hatokuwa ni mwenye kuhitajia chochote kile, hatokuwa ni mwenye kuwa ana tamaa ya kitu fulani au kuhitajia chochote kile. Sisi binadamu tumeumbwa kuwa ni wenye pupa, tuna haraka na mambo yetu, lakini Allah tabaraka wa taala ataiondoa njaa yake ya matamanio ya kutamani vitu mbalimbali. Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu, jina hili As-Samad lina utukufu mkubwa na lina athari kubwa kwa Muislamu. Ni nani ambaye hataki baraka zake Allah tabaraka wa taala? Hakuna baraka zilizokuwa njema kama baraka zinazotoka kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini pia wakasema man akthara min qiraatihi hallat mashakilahu, atakayekithirisha kulitamka jina hili mara kwa mara katika maisha yake, basi matatizo yake hutatulika. Yawe ni matatizo ya aina gani, yawe ni matatizo ya kimaisha, yawe ni matatizo mbalimbali ambayo uliokuwa nayo, basi Allah tabaraka wa taala hukuletea faraja katika maisha yako. Lakini pia wakasema man dawama ala qiraatihi 1000 marra ghalaba ala aduwwihi, atakayedumu kulitamka jina hili As-Samad, kwa sababu As-Samad alladhi yuqsadu fil hawaij, ni yule ambaye anayekusudiwa katika haja zetu, wala yahtaju ila ahad, na wala hahitaji kwa yoyote chochote kile. Basi atakayedumu kulitamka jina hili na kulisoma mara 1000 mara kwa mara katika maisha yake, haliachi, inakuwa ndiyo dozi ya dawa yake, kila siku analitamka jina hili na kulisoma, ghalaba ala aduwwi, basi atamshinda adui wake, atamshinda yule mtu anayemfanyia uadui na kumfanyia vitimbi na kumfanyia kero katika maisha yake, basi Allah tabaraka wa taala atamlinda kutokana na uadui wake. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia jina hili As-Samad iwe ni sababu ya sisi kukusudia katika kuziomba shida zetu na haja zetu mbele yake Allah tabaraka wa taala, ambaye Allah tabaraka wa taala hahitaji chochote kwetu sisi isipokuwa anahitaji unyenyekevu na kumwelekea peke yake Allah tabaraka wa taala. Faidika na mawaidha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.